Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu hapa kwa Mwijaku zimekuwa ni nyingi sana. Baada ya Mwijaku bwana kuja na kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kupata mchumba, na Mwijaku hapa naona bwana yeye ameenda mbali zaidi, amekuja na jina kabisa la huyo binti na anasema kwamba anatokea Morogoro na ameweza kusema mpaka ni mtoto wangapi kwenye familia yake, na nadhani hiyo habari nimekwisha kuletea. Mwijaku ameposti Twitter alafu anakuja na kusema kuna mtu anaenda kuoa Mpogoro huko, familia yake itakoma, watakula kambale hadi wakome. Anasema kwamba hongera sana Laula kwa kukubali kuolewa na haramia, manake huyo binti anaitwa Laula. Mwijaku akaja akasema kwamba Laula Magulu Mkubwani ni Mpogoro wa Morogoro na binti wa pili wa mzee Maguli Mkubwani, tafadhali kaninyoshe mawifi pamoja na wakwe huko. So huyu Mwijaku anamwagiza kwamba kawanyoshe hao mawifi wanaojiita Mayuda, kawanyoshe mama mkwe ambaye inasemekana kwamba yeye bwana hawezi kukaa na wakwe. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Baba Levo akisema Mwijaku kichwa kilipasuliwa akili. Si sawa, kwamba si sawa, mnafikiri ni jokes? Anasema huyu ni mganga wa, kwamba huyu ni mjinga wa madigrii. Huyo mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo ulitaka kuoa wewe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba si ulisema hawezi kuoa, imekuwaje tena? Huna jipya mpumbavu mkubwa wewe. Kwa sababu kwamba kabila hilo wanajua mapenzi kinoma kuliko makabila yote hapa Tanzania. Wapogoro. Wapogoro kwamba wanajua mapenzi kinoma kuliko kabila lolote hapa nchini Tanzania. So anasemaga Watanga jamani, au vipi tena? Kwa sababu kwamba tumefikia pabaya sana. Yaani mwanaume mwenzako anakuonea wivu kisa unataka kuoa. I say sio, anasema hili sio sawa bwana. Kwa sababu kwamba Laula tena, kwa sababu kwamba wewe kaka, hebu tutake radhi kwanza Wapogoro. Kwa sababu kwamba tuombe radhi Wapogoro tafadhali. Kwa sababu kwamba hakuna haja ya kupiga. Kwa sababu kwamba ungeumbwa mwanamke ungeshakuwa na ujukuu wewe. Kwa sababu kwamba Mwambino huyo si bure. Huyo mwingine akaja akasema kwamba da, aisee, huyo Mwambino anaoa kweli jamani au ni kiki? Sasa kwamba kwa hiyo unamuonea wivu msichana anayeenda kuolewa, si ndivyo? Au mwambie basi asiolewe yeye ili uolewe wewe. Maana sio kwa wivu huu aisee. Kwa sababu kwamba tutake kusikia Laula au Haramia, wewe jiandae kutembea uchi kama ulivyotuambia. Sasa kwamba umeanza mambo yako we mjinga. Jali hata sasa hivi ni kipindi cha Ramadhani. Japo mwingine akaja akasema Mwijaku, hivi unatamani huyo mwanamke ungekuwa wewe, si ndivyo? Hapa akaja akasema kwamba fala wewe acha ujinga, ulitamani kwenda kuolewa wewe, si ndivyo? Aisa, kwamba ulitamani kwenda kuolewa wewe, si ndivyo? Pia mwingine akaja akasema kwamba wow, kama kweli anaenda kuoa basi mimi kwangu ni furaha sana. Wao mwingine akaja akasema kwamba da, I say, siamini kama kweli Diamond Platnumz anaenda kuoa. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyu? Akasema naitwa Diana na umri wa miaka 25, natafuta partner wa kufanya naye biashara, jinsia yoyote, lakini pia natafuta mvulana wa kwa ajili ya long term relationship. Hajampataga tu jamani. Ni wa zamani. Ni wa zamani kweli kweli. Anatafutaga mwanamke na anatafuta mwanaume wa long term relationship. Nadhani sasa nijitokeze na mimi, au sio? Yep. Huyu hapa anasema kwamba ulitamani kwenda kuolewa wewe. Sasa kwamba kaka, mbona Wapogoro dada zetu wako vizuri tu kuliko Waha? Anasema aje, mashemeji tumpe mchele na mchopeko na samaki azidishe madini ya chuma. Kwa sababu kwamba umetumwa na mtu unafanya kwa juhudi sana maskini. Anasema unatafuta uchawa kwa nguvu, mwenzio anaoa au unataka akuoe wewe? Huyo mwingine akaja akasema kwamba kumbe mnamfuatilia eh? Kwa sababu kwamba kama unaleta story late na picha mawifi, kwamba kama unaleta story leta na picha mawifi tujue pa kuanzia.
Hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Hapa mwingine akaja akasema kwamba sasa mimi sijaelewa, unataka kuolewa wewe kwamba unataka uolewe wewe kula mchana. Anasema huna unachokifanya, hebu nenda likizo mwezi huu bwana. Hapa mwingine akaja akasema kwamba kuwa na heshima na maamuzi ya watu, ndoa ni ibada. Ukimwona mwenzako anataka kuoa au kuolewa hupaswi kumkashifu. Unajifanya Muislamu ila kutwa kucha upo vibarazani na mitandao unasengenya watu. Hizo ni laana brother. Kumbuka kuwa kuna kesho, ifike mahali uwe na adabu na sio kila kitu unakitia midomoni. Hapa mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku wewe ni kiboko, kwa hiyo sisi Wapogoro ni mafundi wa kula kambale, unanongwa si kidogo. So huyu hapa anasema kwamba ndoa ni ibada bwana. Mwijaku hatakiwi kuwa anatolea maneno ya kashifa kwenye kila kitu. Anasema kwamba ukiona mwenzako anaoa au kuolewa basi inabidi upongeze na sio kukashifu. Huyu mwingine akaja akasema una lolote wewe, kwa sababu kwamba kwani wewe inakuhusu nini? Kwa sababu kwamba hawa machawa bwana. Kwa sababu kwamba bro uko kwenye saumu au nauliza tu lakini brother. Huyu mwingine anasema kwamba kuna umri ukifika kama Mwijaku hujabadilika kuna laana kwenye ukoo. Eti kuna umri ukifika kama Mwijaku utakuwa bado hujabadilika basi chunguza kwenye ukoo, inawezekana kuna laana. Kwa sababu kwamba wanaume acheni kwa sababu kwamba huo ni ushamba. Kwa sababu kwamba kama unaleta story okay. Kwa sababu kwamba I say utajua hujui. Huyu mwingine anasema kwamba wewe unakuwa wewe nini unakuwa kama mwanamke? Huyu mwingine akaja akasema kwamba hao hao kambale Big anawapenda sana. Kwa sababu kwamba unaonaje na wewe ukaolewa na Mwambino ukawa mke wa pili si wa Kigoma wewe. Sasa kwamba anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba da Mwijaku kwa maneno, kesho utamsikia anasema kesho anafunga Ramadhani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba da hivyo natamani huyo mwanamke angekuwa ni wewe eti. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.